Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Amma ba'd. Zanguni watukufu, leo tena tupo kwenye kipindi cha Jifunze Qur'an pamoja na hukumu zake, na kipindi chetu cha leo tutaona zile amakini yujadul ghunna, zile sehemu ambazo zinapatikana ghunna. Katika sehemu ambazo zinapatikana ghunna, kipindi chetu cha leo pia tutakuta ya kwamba almimu sakina hala al-ikhfa, katika mimu sakina hali ya kuficha ile mimu, hali ya kuficha manake kuna hali ya kuficha shafawi kinamna ya utamkaji kimidomo. Nahu mfano sema fahkum bainahum, fahkum bainahum. Hii ni sehemu ambayo pia inapatikana ghunna. Katika zile sehemu zinazopatikana ghunna ni katika hukumu ya ikhfa'u shafawi. Hukumu ya ikhfa'u shafawi. Hukumu ya ikhfa'u shafawi ni kama tunavyoona mim mbele yake, mim sakina mbele yake ba'u. Lakini vile vile wa idghamu almithlaini as-saghir, kupatikana pia hukumu idghamu almithlaini as-saghir, mfano nahau, mfano khalaqakum min turab. Hapa panapatikana pia hukumu kwa sababu ni ikhfa'u al-idghamu al-mithlaini, mfano wa idghamu mithlaini, maana ya kwamba mimu mbele yake mimu ni idghamu al-mithlaini, mfano miwili, yani herufi mbili zilizofanana zimekutana hapa, kwa hiyo inaitwa idghamu al-mithlaini. Kwa hiyo pia panapatikana ghunna hapa, khalaqakum min turab. Lakini namba tatu, an-nunu wal-mimu wal-mushaddadataini, panapatikana pia ghunna katika nuni na mimu zenye shada, mimu na nuni zenye shada. Hala tawquihima, katika hali ya kuingia kwake herufi mbili hizo, wasat, katikati, mimu na nuni zikiingia katikati, mfano nahau innama, innama, hii nuni yenye shada tunaikuta iko katikati hapo, ndio wasat. Mfano ukuingia kwake nuni yenye shada katikati, innama, lamma, tunakuta mimu hapa yenye shada iko katikati. Kwa hiyo kuingia kwake katikati, hizi sehemu pia yujadul ghunna, zinapatikana vile vile hapo ghunna, maana yake lazima usome kwa ghunna. Na watarfi, na katika ncha vile vile, yani kupatikana kule ncha katika hizo herufi mbili, watarfa, katika herufi mbili hizo ambayo inakuwa aina haijaunganishwa huku mwisho, nuni yenye shada huku mwisho haijaunganishwa na herufi nyingine yoyote, ndio inaitwa watarfa. Na ile nuni kuwa iko nchani, maana yake haina herufi iliyoungana, ndio inaitwa tarfa, maana yake kuwa iko nchani, hakuna kitu kilichoegemezewa kilichounganishiwa mbele. Ndio hii pia utakuja kuiangalia mimu yenye shada ambayo haikuunganishiwa na herufi nyingine. Kwa hiyo pia inapatikana nuni yenye shada ikiwa katikati, mimu yenye shada ikiwa katikati, lakini pia inapatikana nuni yenye shada ikiwa nchani na mimu yenye shada ikiwa iko nchani kabisa, haikuungana na herufi nyingine yoyote. Kwa hiyo inna, amma, hizi ni sehemu ambazo zinapatikana ghunna katika usomaji wake. Kwa hiyo tumejaribu kuzitoa kwa mchanganuo huo, lakini baadaye tutakuja kuzieleza moja baada ya nyingine katika utaratibu wa kuzijua hukumu ikhfa shafawi, idghamu tamathilaini, idharu shafawi, zote tutakuja kuzileta katika vipindi vijavyo. Hizi leo ilikuwa tunaelezea sehemu ambazo zinapatikana ghunna ni sehemu gani katika kusoma. Tumekuta ni sehemu hizo ambazo tumezielezea. Nafikiri bila shaka itakuwa umezielewa ndugu yangu. Walillahi alhamdu, Allah kubariki pamoja na sisi sote. Wa ila huna, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.